Kongo kuna matatizo matatu ambayo yakipewa ufumbuzi huo mgogoro utakwisha. Hicho kinachoitwa mkutano wa Dar es Salaam ambacho sijakisikiliza, lakini umefanyika leo au unafanyika leo, nadhani ndivyo hivyo.
Ndivyo ilivyo.
Kuna mambo ya kuyafanyia kazi bila kuoneana aibu. Moja, mgogoro wa Kongo msingi wake ni viongozi wa nchi mbili za Afrika Mashariki, yaani Rwanda na Uganda. Huo ndio mgogoro wa kwanza, unatengenezwa na viongozi hao wa hizo nchi mbili, na sababu za wao kutengeneza mgogoro huo ni za kihistoria za miaka mingi nyuma huko. Moja ya sababu yao, wanazo nyingi, lakini moja ya sababu yao ni kutengeneza himaya ambayo wao wanaamini mababu zao walikuwa wakimiliki himaya hiyo, the Tutsi Empire, ambayo pia ilikuwa na clan, yani ilikuwa na ukoo ulio extend sehemu nyingine ya Afrika Mashariki ikiwemo kusini magharibi mwa Uganda, ikiwemo sehemu ya magharibi mwa Tanzania, ikiwemo na Burundi na ikiwemo na eneo la Kongo la Kivu hiyo ya kaskazini na ya kusini huku. Kwa hiyo bado wanaamini the Raja Tutsi Empire na supremacy ya Hima Empire. Kwa hiyo wanaamini wanaweza wakachora mipaka upya kwa sababu wakoloni walikosea. Kwa hiyo vita hii ni ya kutafuta mazingira ya kuirudisha himaya hiyo katika kile ambacho wao wanakiamini, Paul Kagame na kaka yake Yoweri Museveni. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kwao. Sababu ya pili ni ya utajiri ulio katika Kongo, na hasa hilo eneo la mashariki mwa Kongo na maeneo mengine ya Kongo. Utajiri huo wanauhitaji, na kwa sababu ya tatizo la Kongo yenyewe ambalo nitaliongea baadaye, matatizo ya Kongo yamewawezesha Yoweri Museveni na Kagame kuvuna utajiri wa Kongo kwa kiwango ambacho wao wanataka kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Rwanda ni nchi maskini, ndugu mwandishi wa habari.
Naam, naam.
Haiwezekani kwa muda mfupi isiwe hivyo, kwa rasilimali zipi na kwa human capital ya namna gani? Yaani wa Rwanda wana ujuzi upi? Wana taaluma zipi? Wametengeneza juzi na maarifa yapi ya kutransform resources, hata kama wangekuwa nazo za kwao kwa muda mfupi, kuziweka katika tafsiri ya maendeleo hayo walionayo. Kwa hiyo Rwanda imekuwa ikishirikiana na Uganda kuvuna mali hizo ambazo wao wanaamini ni za kwao kulingana na himaya ile ambayo iko kwenye fikra zao, himaya fikirika. Sasa sababu yao ya pili ni ya kiuchumi, kwamba kuna shamba la bibi pale, tutaendelea kulivuna. Ili tulivune ni lazima Kongo isitulie, iendelee kuwa na migogoro. Hiyo ni sababu yao ya pili. Sababu ya tatu ni sababu ya nje ya Kongo, nje ya Rwanda na Uganda. Kwa sababu ya mazingira yaliyoko hapo maziwa makuu, nikichukua tu tafsiri ndogo, subset tu ya Kongo, Rwanda na Uganda. Kwa sababu ya mazingira yaliyoko hapo, nchi za magharibi kama Marekani, Ubelgiji na Ufaransa, ikiwemo na Ujerumani hivi karibuni, wanaitumia Rwanda kama conduit, kama mrija wao wa kuchukua rasilimali hizo kwa bei ya kutupa, ambayo Rwanda yeye anaona ni bei nzuri na Uganda anaona ni bei nzuri. Kwa hiyo wanavuna mazao ya misitu, mazao ya madini na mazao mengine ambayo Yanapelekwa katika hizo nchi kupitia sehemu mbalimbali na yakiwa branded yanatoka Rwanda na Uganda, kwamba ni mali za hizo nchi. Lakini tunajua Uganda na Rwanda hawana hizo mali. Kwa hiyo wanapeleka hayo mazao huko. Wale wanaowapelekea, kwa sababu wana uwezo wa kuyabadili, kubadili mali hizo wanazopelekewa na kutafsirika katika maendeleo, watapenda kuona mgogoro huo unaendelea kwa sababu wao ni wanufaika wakubwa. Takupa mfano mdogo tu. Kwa mfano, unanunua kitu Tanzania kwa shilingi 10,000, lakini wewe kuna mahali ukikiongezea thamani kitu hicho hicho unakiuza kwa milioni 1. Kwa tafsiri ya kawaida, na kwa sababu binadamu wameumbwa kwa utashi, binadamu wameumbwa kwa ubinafsi, binadamu wameumbwa kwa tamaa, basi watu wa magharibi wataendelea kuitumia Rwanda na Uganda kuhakikisha kuna mwendelezo hapo wa vurugu, ili waendelee kuvuna hizo mali ambazo ni shamba la bibi, kuvuna mali za Kongo bila kujali watakufa watu mamilioni kwa mamilioni mangapi, ili mradi wao wanafaidika hivyo. Kwa hiyo basi, ndugu mwandishi wa habari, unaona kiburi cha M23, unaona silaha wanazotumia, unaona silaha zilizoko Rwanda, kwamba Rwanda anaweza kuwa na mitambo ya ulinzi wa anga lake. Rwanda kwa rasilimali zipi? Kwa rasilimali zipi na uwezo upi wa kijeshi? Kwa unaweza ukaona hizi nchi za magharibi zitaendelea kuleta silaha hapo kwa Rwanda. Rwanda anawapa kaka zake na binamu zake kule Kongo, wanaendelea kupeleka hayo madhara. Uganda anaendelea kutoa silaha zinakwenda kule Kongo. Kwa hiyo hilo ni tatizo la tatu ambalo liko nje ya nchi za maziwa makuu, liko nje ya Kongo, liko nje ya Rwanda, liko nje ya Uganda. Kwa hiyo wanapewa. Tatizo la mwisho kwa nchi ya Kongo limeanza nyuma tangu mauaji ya Patrice Lumumba. Sitaki kuiongelea sana kwa sababu nimesema nitaanzia mwaka 90 huku kuja mbele. Ninachotaka tu kusema, baada ya mauaji ya Patrice Lumumba, Mobutu Sese Seko alitengenezewa mazingira na Wabelgiji wakishirikiana na Wafaransa na Wamarekani kuhakikisha kwamba hakuna mifumo imara ya kiutawala, hakuna mifumo imara ya kiuongozi, hakuna mifumo imara yani hakuna mifumo ya serikali iliyo imara, na hakuna mifumo. Naposema mifumo ya serikali ni pamoja na mifumo ya ulinzi, yani jeshi, mifumo ya usalama wa ndani, yani polisi, mifumo ya jicho la pili ambalo ni usalama wa taifa, na mifumo mingine yote ambayo mifumo hiyo ndiyo inatafasirika kwamba kuna serikali. Kwa hiyo serikali ya Kongo imeendelea kuwa dhaifu kwa sababu Mobutu yeye alichofanya ni kuwa na kikosi chake maalum, Elite Presidential Security Force. Basi hakushughulika na mambo ya nchi, na walifanya hivyo kwa sababu hizi ambazo matokeo yake tunayaona leo. Kwa hiyo Kongo imeendelea. Alipokuja kupindua Kabila baba, hakupata muda, hatuwezi kumlaumu, hakupata muda wa kutosha, wakamuua kwa sababu waliona mwenendo wake hautakuwa na manufaa kwao. Kwa hiyo hakupata muda wa kuunda hiyo mifumo. Alipokuja Kabila mtoto, yeye alikuwa ni kibaraka tu, kwa sababu aliwekwa pale kama kibaraka tu. Kwa hiyo hakushughulika na kuunda mifumo ya kuongoza nchi.
Na ndugu,
Na baada ya nimalizie, baada ya yeye amekuja Tshisekedi. Bahati mbaya sana Tshisekedi hakuona hayo makosa na kuchukua hatua stahiki. Moja ya priorities zake ingelikuwa ni kuunda mifumo ya nchi kwenye muhula wake wa kwanza, lakini hakushughulika na hilo. Alifurahia urais ambao waliutafuta kifamilia muda mrefu tangu baba yake, alafu yeye amekuja kuupata. Sasa hayo ndiyo matatizo manne. Sasa ukiniuliza kuhusu Huo mgogoro, huu mkwamo, kuna kikao hapa, kitaondokanaje na hayo? Ni lazima haya mambo yashughulikiwe niliyoyaeleza kama matatizo. Kwanza, Paul Kagame na kaka yake Yoweri Museveni, hizi nchi za maziwa makuu na Afrika Mashariki, lazima wamweleze usoni, toa majeshi yako Kongo na usiendelee kuwapelekea silaha na kuwaunga mkono M23, kwa sababu unachochea uhalifu Kongo, unachochea vita Kongo, unachochea mauaji ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu, na mauaji yake ni ya mamilioni na mamilioni ya watu. Lazima aambiwe hivyo, na asipoelewa lugha hiyo, ni lugha mbili tu Museveni anaweza kuzielewa. Ndugu mwandishi wa habari, hawa watu wawili wametoka msituni wakaja kuongoza, huwa hawawezi kuelewa lugha yoyote isipokuwa hizi mbili ninazokueleza sasa. Lugha ya kwanza ni ya vikwazo. Wakiwekewa vikwazo na kukaonekana hakuna kitu kinaingia katika hizo nchi, watakuja mezani kwa ajili ya suluhu ya kudumu. Wasipoelewa hiyo lugha ya kwanza, lugha yao ya pili ni military action. Lazima kuwe na nguvu ya kijeshi. Lugha ya kijeshi ndiyo itawafanya waache, na wakiacha mgogoro umekwisha. Kuna makundi mengine kule mengi kule Kongo ya wanamgambo, hayo ni makundi madogo madogo na hayana nguvu, hayana silaha za kisasa, hayako well organized, hayana nguvu yoyote. Hili likifa la M23, hili M23, yale yatakufa natural death.
Asante sana ndugu Jeremiah Maganja, pasina shaka sasa, na hii ndio sababu kubwa ambayo inawafanya marais hawa wawili wa Rwanda na Uganda kuendelea kusalia madarakani mpaka muda huu.
Ndio watu wao, yani the Western government have their puppets in every region, in every region wanakuwa na puppets wao. Sasa kwa sisi hapa Afrika Mashariki, puppets wa nchi za magharibi ni Rwanda na Uganda. Kwa maziwa makuu, Rwanda na Uganda ndiyo vibaraka wao hapa. Kwa hiyo hawa watu hawafanyi kazi kwa interest ya nchi za Afrika Mashariki wala nchi. Sehemu kubwa ya fikra zao na macho yao ni kuyaangaliza kwenye nchi za magharibi. Kwa hiyo they are their boys. Hawa ni vijana wao. No matter Museveni ana miaka 90, lakini Emmanuel Macron anamuona kama kijana wake. No matter ana miaka mingapi Kagame, mtu kama Macron anamuona ni kijana wake. Sasa kiondokana na mtizamo wa hawa watu wawili, tukawaeleza ukweli na tukasema tutachukua hatua. Hilo ndio tatizo tulionalo sisi wa Afrika, kuambizana ukweli. Na haya mambo yamekuwepo muda mrefu kwa sababu moja. Sababu moja kubwa ni andiko lile lililoanzisha African Union wakati ule, OAU, Organization of African Unity, leo AU, Africa, yani Umoja wa Afrika. Kuna vipengele vinasema kwamba nchi haitaingilia matatizo ya ndani ya nchi nyingine na Umoja wa Afrika hautaingilia matatizo ya ndani ya nchi nyingine. Sasa nakupa mfano wa ajabu sana. Haya yaliyotokea Msumbiji sio mambo ya ndani ya nchi. Yaani uongozi ambao hauna maadili unaumiza watu wake. Wewe unasema kwamba hayo ni mambo ya ndani. Angalia nchi kama Zimbabwe. Angalia nchi kama Rwanda, angalia nchi kama Uganda na nchi nyingine nyingi ambazo ni zina mambo ya hovyo. Ya juzi ilikuwa ni hii Msumbiji. Sasa kama chata yetu African Union yetu inaona sawa kwenye haya mambo ambayo ni totally unethical political system, yani inalea unethical political system. Unatarajia nini? Unatarajia watu wa nje wawatumieni nyie kama vibaraka kwa ajili ya kuumiza watu wenu. Kwa hiyo hizi serikali hazipo. Rwanda and Burundi sio sorry, Rwanda and Uganda sio serikali kwa ajili ya watu. Rwanda kuna serikali ya Watusi na mifumo ya Kitusi kwa faida ya Watusi.
Ndugu Jeremiah, pasina shaka nimekupata vizuri.
Uganda kuna naam.
Nikirejea wakati unafafanua awali kuhusiana na sababu mbalimbali na ukasema wanapaswa kueleza ukweli watu hawa wawili.
Pasina shaka na wao wapo kwenye mkutano huu. Kwa mtazamo wako tu, ni kwa kiasi gani jumuiya hii ya Afrika Mashariki na SADC pia zina nguvu halisi ya kushawishi pande hizi zinazopigana kutii makubaliano ya amani?
Mimi nafikiri nikupe mifano miwili tu inayoweza kuwaleta hao watu mezani. Kwanza nimekuambia sanction, vikwazo. Rwanda na Uganda hawapakani na bahari yoyote. Kenya na Tanzania tukisema hapana, hakuna kitu chenu kitapita hapa tu, yani kesho tu watakuja kuongea mezani, wataanza kuongea na Kenya, wataanza kuongea na Tanzania. Sisi Kenya na Tanzania tuambia, sawa, mnataka maongezi sasa ngoja tuwaite na wenzenu wa Afrika Mashariki, tuwaite na wenzenu wa SADC au hizi nchi za maziwa makuu, tuje mezani, kwa sababu tuliwaambia haya mkayakataa. Hilo la kwanza. La pili, Uganda na Rwanda hawana nguvu za kijeshi za kupambana na nchi za Afrika Mashariki na SADC, hawana. Ni kuambia ukweli, shida tulionayo hizi jumuiya hizi Afrika Mashariki, SADC, African Union, hizi jumuiya ni kama club of African big men, ni kama tu wale wakubwa wanakwenda kuongea, kunywa kahawa, kunywa chai na kubadilishana mawazo ya namna gani waje kugandamiza watu wao kwa kuendelea kuwa madarakani. Na ndio maana unaweza ukaona hapo Uganda Museveni ingekuwa ni rais kwa ajili ya watu, sio Wanyankore wenzake, rais kwa ajili ya watu wote wa Uganda. Mtoto asingekuwa anasema hayo anayosema kila siku kwamba kesho kichwa cha mtu fulani tunakitaka, kesho huyo kijana ni mkuu wa majeshi, anaweza kusema lugha za namna hiyo? Kwa nini asiwe ndani? Sasa unaweza ukaona. Kwa hiyo watu wanaoweza kumwambia huyu ni hawa aliokaa nao marais wenzake, wamwambie ukweli, huna bahari, yani hana bandari yoyote, hana mlango wote wa kumfikisha baharini, kwamba acha. Na mtu ambaye mimi nilitarajia anaweza akaanza na hiyo ni William Ruto, kwa sababu William Ruto ameona fujo za ndani kwake hazina faida, hazileti maendeleo. Sisi Afrika Mashariki tunataka utangamano, tunataka uongozi ambao ni ethical, uadilifu. Yani unapatikana kuwa rais hapo Kenya kiadilifu. Uchaguzi watu wanaona kura zao wanazopiga, wanaona matokeo yake. Sasa Ruto ameona kilichotokea hapo Kenya, awaambie, ndiye mtu ambaye inatarajia wa kwanza kuambia nyie acheni, msipoacha sisi tutachukua hatua, kwa sababu hiki mnachokiendeleza kitasambaa nchi zote za Afrika Mashariki baadaye. Sitaonekana jambo la kawaida kwamba kumbe hata sisi tukiwa hapo kukiwa na kabila fulani upande mmoja na kabila fulani upande mwingine, kwa sababu na sisi Tanzania tuna makabila upande mwingine na makabila upande mmoja. Haya kabila moja nalo likijiona kwamba linaonewa, basi litaenda kushirikiana na kabila lenzao ng'ambo ya upande mwingine, na nchi ya upande mwingine itasapoti hayo makundi kama rais ni wa kwao. Alafu tutakuwa na vurugu katika kila nchi ya Afrika Mashariki. Lazima tuchukue hatua. Tunataka kuwa na uongozi ambao unatokana na watu utakaotusaidia kuongozana vyema kwa ajili ya kujiletea maendeleo yetu. Tuko nyuma sana ya watu wengine duniani. Tunayataka maendeleo. Maendeleo yanakuja kama kuna amani ya roho na amani ya mwili.
Kama hivyo havitafanyika kama ulivyovizungumza ili kuleta maridhiano pasina shaka na kumaliza vita hivyo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa tofauti na athari ambayo umeizungumza pasina shaka, ya nchi za Afrika Mashariki na Kusini zinaweza kupata athari gani hasa kiuchumi?
Moja ya athari kubwa ni kwamba kutakuwa na economic disruptions. Yaani kutakuwa na mvurugiko mkubwa wa shughuli za kiuchumi. Kwa mfano, hizi nchi zinapakana na mipaka mingine. Kwa mfano, tuanze na Kongo. Kongo inaitegemea bandari ya Tanzania na bandari za Tanzania na bandari za Kenya kwa kupitisha mizigo yake mingi. Sasa kama kuna vurugu pale, ni wafanyabiashara wapi watariski kupeleka mizigo yao Kongo? Ni wafanyabiashara wapi Kongo watariski kupitisha mizigo yao kuipitisha kwenye mipaka hiyo ya Rwanda? Kwa hiyo kutakuwa na maisha magumu ya watu mamilioni wanaokaa mashariki mwa Kongo. Na ujue Kongo ni nchi kubwa sana. Kutoka hapo Kongo, hapa mashariki mwa Kongo kwenda mpaka Kinshasa kule kwenye ile bahari nyingine kule ng'ambo ni kilomita zaidi ya 1600. Unaweza ukaona hiyo picha. Na Kongo haina miundombinu. Wabelgiji walichofanya, kwa sababu ambazo siwezi kuzieleza sasa kwa sababu nazijua, walichofanya ni kwamba hawakuacha miundombinu ambayo ni rahisi kwa watu kufikika na kufikisha mizigo yao au vitu vyao au bidhaa zao. Kwa hiyo cha kwanza kutakuwa na matatizo makubwa yatakayoathiri maeneo haya yote kiuchumi.
Lakini itakayoathirika zaidi ni Kongo ambayo imeshaathirika kwa miaka mingi sasa, lakini angalau shughuli zilikuwa zinafanyika. That is number one. Namba mbili, socially, yani kijamii, kutakuwa na maafa makubwa Kongo, na huenda yakaingia kwenye nchi nyingine zinazoizunguka Kongo, kwa sababu baadaye watu wakichoka wataleta shida kila sehemu watakayokuwepo. Maana kutakuwa na wakimbizi kila mahali. Hilo ni moja. Mbili, kutakuwa na magonjwa mengi tu, watu watakufa kwa sababu watakosa chakula, watakosa matibabu, yani huduma za afya, lakini na mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo kutakuwa na athari kubwa kwenye eneo hili, na inaweza ikasababisha hata vita kwenye nchi zinazopakana na Kongo. Kwa mfano Burundi, kunaweza kuwa na vita, kunaweza kukatokea makundi mengine kule kaskazini mwa Kongo. Kunaweza kukatokea matatizo Zambia hii, kwa sababu naye inapakana na Kongo. Sasa yakitokea matatizo kule hayawezi kuziacha salama nchi hizi zingine, tukiwemo sisi, wakiwemo Kenya, ikiwemo Uganda yenyewe na Sudani Kusini na kadhalika. Kwa hiyo kunatakiwa juhudi za kweli na lugha inayotafsiri utekelezaji wa uondoaji wa matatizo haya.
Asante sana. Pasini shaka kama ulivyozungumza, lakini pia tumeshuhudia mazungumzo haya ya kutaka amani, tukianza na yale ya Luanda, Angola ya hivi karibuni na mengine ya nyuma iliyokwisha kupita. Kama haitochukuliwa hatua kama ulizozieleza awali, hawatakuwa na mtazamo huo. Katika mtazamo wako wa kidiplomasia, ni hatua gani za haraka zinaweza kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa maazimio ambayo yatafikiwa katika mkutano huu wa Dar es Salaam yasibaki tu kuwa makubaliano ya kisiasa, bali yalete athari halisi kwa wananchi wa DRC?
Mimi ninachoweza kusema ni kifuatacho. Nimekuwa nikifuatilia Rais William Ruto kwenye maongezi yake kuhusu suala hili na hasa mtizamo wake, angetaka nini kifanyike. William Ruto angetaka kuwe na amani ya Kongo, na amani ya Kongo kwa ukimtafsiri katika maongezi yake, anaamini ni kusitishwa kwa mapigano, kuheshimu uhuru wa Jamhuri ya Kongo na mipaka yake, na pia kusitisha misaada ambayo inaweza kuleta athari kwa uhuru wa taifa la Kongo. Kwa hiyo ninaamini kwamba wanaweza kutoka na msimamo mkali dhidi ya vurugu hizi zinazofanyika huko Kongo kwa msaada wa Rwanda na Uganda, au kwa uchochezi wa Rwanda na Uganda, kwa lugha ambayo wanatakiwa waielewe hawa watu waliotoka misituni. Sasa wakifanya hivyo watakuwa wamemaliza hili jambo, lakini kwa mahali lilipofikia jambo hili, mimi naamini kwa mahali lilipofikia alihitaji suluhu ya kidiplomasia kwenye utekelezaji wake. Kwenye maongezi haya ya leo yanaweza kuongewa kidiplomasia katika msisitizo wa kwenda kutekeleza usitishaji wa mapigano, uondoaji wa vikosi vya Rwanda na Uganda na kuwanyang'anya kundi la M23 silaha. Yataongelewa hivyo kidiplomasia, lakini hayo maongezi yatakayoongelewa kidiplomasia yanatakiwa kupewa muda mfupi sana. Kwa mawazo yangu, ungeniuliza, wangepewa wiki moja, hilo liwe limetekelezwa na demobilization iwe imeanza kufanyika. Kama haitafanyika, basi utekelezaji wa lugha mbili nilizokuambia ya vikwazo vikiambatana na nguvu au lugha ya kijeshi kuielekea M23 na Rwanda yenyewe. Lakini bila hivyo ili suala litaendelea kuwa pale pale, kwa sababu nchi ya Kongo haina uwezo wa kujilinda kama nilivyokueleza nyuma, kwa sababu haikuunda mifumo ya kiuongozi tangu mwanzo, na kwa sababu haikuunda mifumo ya kiuongozi, Haina jeshi imara, haina polisi imara, haina usalama wa taifa imara, haina halmashauri zake za kiutawala au za kimajimbo zilizo imara. Kwa hiyo lugha tu watakayokuwa nayo hii unayosema ya kidiplomasia, maongezi ya kidiplomasia yanaanzia na rais wa Angola, yamekuwepo na rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, na sasa leo yanafanyika baada ya ile ya Zimbabwe, baada ya SADC kukaa Zimbabwe, leo tena wamekaa hapa. Wasipokuja na majibu, kwa sababu wamemaliza pale SADC, lugha za Kagame zilikuwa za kijeuri kumwelekea Cyril Ramaphosa na nchi ya Afrika Kusini kwa vitisho kwamba anaweza kupigana nayo na kadhalika, mambo ya ajabu, na siuoni uwezo wa Kagame wa kupigana na Afrika Kusini. Sasa kama watamaliza kikao hiki tena, Kagame akarudi pale, badala ya kutekeleza akaja na hizo lugha dhidi ya vikao vilivyofanyika, kikao kilichofanyika leo, lugha zake ni mbili tu, ili kuokoa. Wameshakufa mamilioni kwa mamilioni wa watu wa Kongo, wasiendelee kufa. Hatuwezi kutazama tu. Ndugu mwandishi wa habari, mmekuwa karibu mwaka na mwezi mmoja sasa hivi miwili mingapi, mnaongelea habari ya, yani dunia nzima inatazama Gaza. Gaza wamekwisha kufa watu 40,000 na kitu tu, na uharibifu mkubwa wa miundombinu ikiwemo majengo. Lakini Kongo ni mamilioni na mamilioni ya watu wamekwisha kufa. Hivi kweli sisi wa Afrika tunajitambua? Na kama tunajitambua, kwa nini hili liendelee? Kwa mimi nadhani lugha ya kidiplomasia watakayokuwa leo wamekaa na kuiongea, lugha hiyo ifuatiwe na utekelezaji. Sasa sisi tuna kwa cha kwanza ambacho kitatufanya tujue hapa walikuwa wamekaa ni mambo ya kisiasa tu wanaongea, au kweli wameamua kumaliza huo mgogoro wa Kongo, at least for now, kumaliza yani kusiwepo tena na mauaji, yani vita kati ya Wakongo na wavamizi kutoka Rwanda. Hiyo komuniki yao, yani hiyo taarifa yao kwa umma itatuonyesha kama kweli wamedhamiria au tu wanapakana mafuta, alafu wakirudi kila mtu anaendelea na la kwake kule. Hiyo tutaijua kwenye community tu, hata kabla ya hayo waliosema wanaenda kuyafanya. Tukiisoma tu tutajua hapa kuna kitu au hapa hamna kitu.
Naam, asante sana. Na kwa kuhitimisha tu, pasina shaka ningependa kufahamu kwa maoni yako kwamba kuna haja ya mataifa makubwa kama Marekani kuja kusuluhisha hili ama nazungumzia Umoja wa Mataifa.
Hapana, wala hawa hawana msaada wowote wa kutusaidia katika hili. This what is here, what is happening in Eastern Congo, what is happening in Rwanda, what is happening in Uganda, those are African problems and they have African solutions. Hayo ni matatizo yaliyoko Kongo Mashariki, na huu uchochezi wa hiyo vita unaotoka Rwanda na misaada inayotoka Rwanda na misaada inayotoka Uganda ya wanajeshi na vifaa, pamoja na kwamba vinatoka huko magharibi. Haya ni matatizo ya Afrika na ufumbuzi wake unatoka kwa Waafrika wenyewe. Ukishaita watu wengine wanakuja na maslahi yao, huo mgogoro hauwezi kuisha.
Shukrani sana ndugu Jeremiah Maganja kwa kujumuika nasi Radio Kwizera FM, hasa kuangazia mkutano huu na manufaa yake kwenye kutatua mgogoro unaoendelea huko mashariki mwa Kongo DRC.
Asante.